Hakuna amri, hawajui chochote. Waambiwe habari za Yesu. Na walipompokea Yesu na kumwamini Yesu, watu wa nyumba ya Kornelio walijazwa Roho Mtakatifu hata hawajabatizwa. Sasa ni nani aliyekuanzishia msingi wewe? Alikuambia nini? Hiyo ndio tatizo tunaiona hapa katika Matendo 19. Apolo alikuwa ni mhubiri lakini hana roho wa Mungu. Sasa tuone aliyekuwa na roho alipowabatiza akaweka mikono akapokea Roho Mtakatifu, sababu ana roho. Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko mbinguni, alishatoka siku ya Pentekoste, yuko na watu sasa hivi hapa duniani. Roho Mtakatifu hayuko mbinguni, yupo duniani na kanisa, yuko ndani ya watu. Kisha kuwabatiza mara ya pili akawawekea mikono. Si nasema hivyo hapo? Tukaona na idadi yao wanaume wangapi? Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Sema tayari sasa kama ni chupi imefunguliwa sasa, mnaweza mkaendelea. Unaweza ukawa sahihi sana, lakini nani aliyekuanzishia huo msingi? Ni nani aliyeanza kukuambia neno la Mungu? Yesu aliwazuia, msianze hata kuhubiri, msikae kwanza hapa, kuna kitu kinahitajika ndio mwende. Ile Matendo ya Mitume. Unafikiri kwa nini Yesu aliwazuia? Kwa sababu bila Roho Mtakatifu wataenda kuzalisha mapooza. Inatakiwa kwanza wao wapigwe moto kwanza, wajazwe Roho, waende kwa hiyo nguvu ya Roho, ili wanachokwenda kuzalisha kule wanaenda na hiyo Roho. Ni sawa na tunavyoona zoezi la Samsoni. Samsoni alikamata mbweha 300 akawashikanisha mikia akawasha moto, kwa sababu ametarget kwenda kuichoma mashamba. Alijua hawa mbweha na mikia yao hawa wakipita wenyewe mashamba. Hiyo kazi Yesu anasema kaeni, pamoja na kwamba mmekuwa na mimi, mmenisikiliza na pepo mmetoa kule, lakini hamna roho, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa bado yuko kwa Yesu peke yake, kama ilivyokuwa katika Agano la Kale. Musa tu ndo alikuwa na roho, wengine wote hawakuwa na roho. Na kuongoza kanisa lisilokuwa na watu waliojaa roho ni shida. Kuwa na waimbaji hawana roho ni tatizo. Musa alikuwa na roho, kwa sababu ukiwa na Mungu, Mungu ndiye roho. Na hii ndio iliyotupa shida sana kanisani, kuwa na watu ambao wanaweza kuwa na sehemu ya roho iliyotokana na sisi. Nani alikuanzishia msingi? Wenye neema wale waliokuwa wapagani kabisa, yani hao sasa hao wenyewe hawana shida, lakini wote walioanza msingi mibovu wana kazi kubwa ndani yao, kwa sababu kila kinachoingia pengine kinapambana na kilichotangulia. Ni sawa na kuanza kuhubiri injili ya watumishi walioshindwa afu wakawemo kanisani, ni shida. Yaani anakuwa anaona tu mimi nasema hapo. Ni nani alikuanzishia msingi? Kwa sababu kuna watu wengine wanakiri sana kwamba kuna Roho Mtakatifu, ila wanakaa na utendaji wa Roho Mtakatifu. Ikifika kwenye kutenda kazi wanaona shetani. Kwa sababu palipo na Roho Mtakatifu miujiza hapo sio ya kukwepa, kwa sababu miujiza timizi ni mambo ya ajabu, mambo yasiyowezekana kwa namna ya kawaida. Nani alikuanzishia msingi? Ulianzia kwenye dini gani? Hiyo dini uliyoanza nayo ilikuwa na usahihi kiasi gani? Wewe anasema mimi sasa huko Roma uliwahi kupokea Roho Mtakatifu? Mwingine alikuwa KKT. Hivi KKT huko uliwahi kujazwa Roho Mtakatifu? Au uliwahi kuona hata mzee wa kanisa amepokea Roho Mtakatifu?